Na kuja ngoma ya pili ni Sasampa ya Diamond Platinumz, ambaye kaachana kana Focalistic, kina Silas na kina nani wa South Africa wale. Nilizungumza nikasema, Diamond, kwa nini ngoma zako na Wasauzi huwa unashirikisha sana ma underground? Kwa nini kila saa underground underground? Nao tumeona Diamond kamweka Focalistic kwenye collab. Focalistic ni msanii mkubwa sana, msanii mkubwa mno, wala hata sitoke kupepesa macho. So hilo la kwanza, kafanya collab kubwa ya kimataifa. Ngoma zote ambazo zimetoka, ukiniuliza mimi, hizi ambazo zimetoa Diamond zilizopita, mimi nilitoka kulalamika sana. Diamond kutengeneza standard ya nyimbo za kimataifa sio lazima aimbe Kiingereza sana. Though Kiingereza kwenye ngoma hii ya Sasampa kimeimbwa na kina Focalistic. Angalia kitu ambacho mimi nilikuwa nakwambia. Zile ngoma mbili za Diamond, Nani pamoja na Msumari, mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuzilaumu. Unapotoa ngoma ambazo umeimba Kiswahili tu alafu ni Bongo Flava, unawanyima haki mashabiki ambao hawajui Kiswahili. Na trust me, mashabiki wengi wa Diamond ni wa nje ya Tanzania. Hiyo niamini mimi. Ukikusanya mashabiki wote wa Diamond, asilimia kubwa wanatoka nje ya Tanzania. Maanake asilimia kubwa wengi pia hawajui Kiswahili. Unapoimba ngoma, unaimba ngoma zako Kiswahili, tayari ngoma unaitengenezea mipaka, unaitengenezea limitation kwamba hii ni local. Na mimi nikaelewa kwa nini Diamond alitoa ngoma hii wakati anapambana na kimataifa, ndani pia endelee kuzungumziwa. Akaja na ngoma ya Sasampa. Sasampa ni neno ambalo limeanza, nimeona sana TikTok. Nimeliona sana TikTok. Sasampa, hela maana yake. So akaja na hii sasa hii ni standard ya kimataifa. Sasampa ni nyimbo ya kimataifa. Na mimi nazungumza kitu kimoja, ukweli. Kwenye swala la uandishi, Diamond sasa hivi wala hata tusimweke tena, yani of course anaandika Diamond, tuseme swala la uandishi, lakini linapokuja swala la nyimbo za kimataifa, Diamond huwa anafanya biashara. Angalia anavyokuwa na akili. Diamond anaelewa kabisa biashara ya muziki iko nje ya mipaka ya Tanzania. Akiwa anatoa ngoma ambayo ni loko, anawaletea ngoma ambayo anaandika kutokana na maisha ya Tanzania, uandishi kabisa. Anapotoa ngoma ya kimataifa, even uandishi unabadilika. Hayupo serious tena kwenye kuandika, bali anatengeneza ngoma ambazo zitaenda kuuza, kuteka soko la nje. Nilishazungumza nyimbo ambazo zina uwezo wa kuteka soko la nje lazima ziweje? Nilishazungumza, sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Narudia tena, nyimbo ambazo zina sifa ya quality muziki wa kimataifa, moja, lazima uimbe biashara, na mimi lugha ya biashara ambaye ni Kiingereza. Kama haina lugha ya biashara, hakikisha ngoma yako ina melody kali, kwa sababu ukiimba lugha ya biashara manake watu watasikiliza maudhui. Kama watu kushare mitandaoni, watashare content iliyoimba kwenye wimbo. Inawezekana beat ya kawaida, melody ya kawaida, lakini maneno uliyoyaimba kwenye wimbo yakawa makali. Umeshaelewa vizuri? Hiyo kitauza maudhui, kwa sababu kwanza watu wanaelewa ni umeimba nini. Kwa mfano, nimetolea mfano wimbo wa Amanda wa Zuchu. Amanda inazungumzia cheating, si ndio? Anasalitiwa na bwana yake kisa mwanamke anaitwa Amanda. So even hata yule Spice wa Jamaica alivyoimba, unaona kabisa hata watu wanaofanya challenge wa Kiingereza wanaelewa nini wanachozungumza, kwa sababu Zuchu anazungumzia I cook, I clean, sijui nini nini, I make me chumbani na nini, alafu tena unanisaliti. So ameimba Kiingereza, amemix, though watu wanaelewa ambao hawajui Kiswahili. So kama maudhui yako sio ya Kiingereza, manake sio lugha ya biashara, hakikisha una melody kali. So ukiwa Mtanzania unaona wewe huwezi kutumia lugha ya biashara, hakikisha melody ya ngoma yako kali. Kama melody sio kali, hakikisha kwenye wimbo wako unachezeka na umeandaa dance challenge kali. Kwa mfano, nije kwenye upande wa melody. Upande wa melody natolea mfano wimbo wa Mavokali, Komando. Ile melody ilikuwa ni kali mno, sio ilikuwa still bado kali. Natolea mfano wa Hennessy wa Louis. Louis ulibebwa na lugha ya biashara, lakini pia ulibebwa na melody ilikuwa ni kali na melody yake kali. Nikija kwenye nyimbo gani ambazo zinabebwa na challenge ya kucheza na zinachezeka, nakupa mfano wa Koma Sava. Koma Sava ilibebwa na lugha, lakini ikabebwa na seli ya kucheza ile ya kusalimiana hivi. Inavutia. Nyingine ni Tetema, o Mama Tetema. Mama Tetema imebebwa na melody kali, ikabebwa na seli ya kucheza kwa sababu wimbo unachezeka. Kwa nini mimi nasema huu ni wimbo wa kimataifa? Ni wimbo wa kimataifa kwa sababu moja, Ameshirikiana na wasanii wa nje ya Tanzania ambao ni wa kimataifa maana yake. So kimataifa ni nini? Ni kuvuka mipaka ya taifa lako. Ukivuka mipaka ya taifa lako, wimbo obviously ni wa kimataifa. Hiyo la kwanza. La pili, kuna lugha ya biashara imetumika ambayo ni akina vocalist wameimba Kiingereza. Though Diamond kaimba Kiswahili. Umeshanielewa vizuri? La tatu, wimbo unachezeka, una style ya kuchezwa. Hata melody yenyewe nzuri. So umeshanielewa vizuri? Maana yake ni kwamba hata kama hauna sifa zote 100%, bali una sifa asilimia kadhaa kadhaa. Kuna Kiingereza ambayo ni lugha ya biashara mule, wimbo unachezeka, kuna dance challenge ambayo ni kali, Sasampa unaona Diamond anavyocheza vile. Pili, melody yake nzuri inavutia Sasampa. Tofauti na zile Msumari na nani. Mimi niko mkweli, nyimbo za kawaida mno kwake. Lakini hii ni ngoma ambayo ina standard ya kimataifa. Na ndio Diamond anapojua biashara ilipo. Linapokuja nyimbo za kimataifa hataki kuandika sana. Kama ushagundua hicho. Hiyo ni research ambayo mimi nimeifanya. Diamond anapofanya muziki wa ndani wa Tanzania, Diamond anaandika mno. Diamond anapohama akahamia nje, Diamond anafanya ladha, anaimba ladha, anachanganya soundi, anachanganya vitu ambavyo anajua vitauza kwenye biashara. Watu wanataka kufanya challenges zichezwe kwenye maklabu, watu kule wanapenda kuruka. Sisi ndio tunang'ang'ania kuandika sana, kuandika sana. Lakini nyimbo za biashara ya sasa hivi ni nyimbo ambazo zinachezeka, melody yake inachangamka, watu wanafanya challenge and stuff. Yaani unaangalia kabisa dunia sasa hivi hairuhusu wasanii ambao wanaandika mno, bali inakubaliana na wasanii ambao wanatengeneza nyimbo ambazo zinachezeka mno. Umeshanielewa vizuri, zinaruka. Unaangalia dunia sasa inataka watu wa namna gani ndio wanapata nguvu mno. Sio kwamba wanaoandika wapate nafasi, wanapata nafasi, lakini asilimia kubwa ni hawa wanaocheza cheza hawa. Ndio sound ya kimataifa ambapo inataka. So ukija kwenye wimbo wa Sasampa kiukweli hapa sasa, huyu ndio Diamond. Wimbo hajaandika sana na nimeeleza sababu kwa nini haandiki sana, lakini wimbo utapigiwa promo na Salamu alizungumza. Nyimbo za wasanii wetu huwa hazifanyi vizuri kwa sababu hazipewi airtime ya kufanyiwa promo. Watu wanatoa nyimbo wanatulia, hawafanyi promo. Katika ukanda ambao mimi nampa sifa zote Diamond ni kwenye upande wa promo. Na nimeona Diamond nyimbo kaishtukiza. Ally Kiba alisha tease na nitaizungumza kuhusu Ally Kiba, kuhusu wimbo wake wa Sela. Harmonize alisha tease, lakini Diamond kaja kufanya surprise baada ya kujua washikaji hawa wakubwa wanaachia wimbo. Of course ina faida. Na hivi vitu Diamond anapenda kwa sababu vina faida kwenye biashara ya muziki. Angalia leo nyimbo zote zinazungumziwa. Zote, ya Ally Kiba inazungumziwa, ya Harmonize, ya Diamond. Tayari ni faida kibiashara. Mtu ambaye hana akili ya biashara ataweza kuona mbona wanataka kushindana, hakuna ushindani. Hii ni akili ya biashara. So nikija kwa Diamond, Harmonize alisha tease, anaachia ngoma leo. Ally Kiba jana alishaonyesha anaachia ngoma leo, lakini Diamond hakuwa na taarifa. Lakini pap, Diamond kaachia ngoma usiku, surprise. Na mimi nishasemaga nyimbo ambazo ni surprise ndio ambazo zinaendaga sana. Sasa kwa nini wamefanya hivi? Mimi nakwambia ukweli, Diamond anajua biashara. Yaani muziki ndio unataka hivi, hakuna ushindani. Tushindane kwenye ubora. Kuna mtu mwingine anaweza akawa analalamika, kwa nini bwana kama unaita ushindani? Bila ushindani hakuna muziki humu. Kama hakuna ushindani hivi, hakuna muziki. Muziki ni ushindani. Watu wanashindana kwenye quality, watu wanashindana kwenye ubora, watu wanashindana kwenye uandishi, watu wanashindana kwenye beat, watu wanashindana kwenye melody. Ili tuwe bora lazima tulete ushindani. Leo hii ngoma hizi zinazungumziwa zote tatu, maana ni faida kwa wote. Big Three zimeachia ngoma, Big Three zinashindana, faida kwa wote, faida kwa Diamond, kwa Ally Kiba, kwa Harmonize, kwa sababu ni story. Sasa nani atajiongeza kwenye promo hiyo ndo tuachie wao.